Ninataka nikwambie hata ujumbe huu niliousoma wa kukumbukwa na Yesu, mimi nina ushahidi, kwa sababu alianza kunikumbuka akaniokoa kutoka kwenye jeneza, mahali ambako nilikuwa nimefungiwa, sikuwa tena na uhai, mambo yalikwisha kuharibika na kila kitu kilikuwa hakina uzao, na ndani yangu hapakuwa na tumaini. Lakini Bwana aliponikumbuka akaanzisha safari, na ule msafara ukaja ukagusa jeneza lililokuwa linanibeba kuelekea makaburini, na Kristo Yesu akasimamisha msafara, akasema, kijana inuka, kwa sababu yeye anao uwezo na mamlaka na nguvu za kuinua vilivyokufa, vya kufufua vilivyokufa na vya kurejesha uhai ndani ya mtu ambaye ndani yake hakuna uhai. Kama amina, sema amina kubwa. Jana waliokuwepo jana, acha nianze kuandika kitabu na wao cha historia ya maisha yao, vile Yesu amenitendea na vile Yesu amenitoa kwenye tabu, kwenye huzuni, kwenye hali mbaya, hali ya kukosa mwelekeo, hali ya kukosa tumaini, hali ya kukosa hamu ya kuishi. Hayo yote niliyapitia, lakini mwanaume Yesu ashukuriwe, kwa sababu neema yake yazidi kipimo, wala haifanani na wanadamu wowote. Baba yangu askofu amesema hapa, ingalikuwa yeye ndio Mungu asingenipa nafasi, lakini ndivyo ilivyo hata kwa baba yangu aliyenizaa. Alisema, wewe hautakuwa mtoto wangu tena kwa sababu ya tabia. Lakini msalaba wa Yesu ambao wenyewe hauangalii ukubwa wa tatizo, ukubwa wa dhambi, bali yoyote yule anayesikia na kumkimbilia, Biblia inasema.